Dukani sipendi kabisa uende mwenyewe, yaani sehemu yoyote sipendi utembee mwenyewe. Na kwa nini utembee mwenyewe? Fahari yangu unataka uibiwe?
Kevo.
Oa oa, Shombi
Hivi kaka. Kama kaa.
kama kawa unyama guda guda utawala, naona hai hai.
Ah, fresh. Vipi shem? Kama kawaida mwanangu. Oya fresh. Da mwanangu da, nashukuru bwana jambo letu kidogo linakuwa sawa.
Ah, limekamilika.
Kevo.
Nakubali, nakubali. Hapa hapa mwanangu, naelekea wapi? Shop shop hapo?
Mimi naingia shop hapo. Kevo single ulilipia single? Single. Ah, fresh basi mtu baadaye atakupitishia.
Single hiyo hiyo. Au vipi?
Ah.
Unyama nipitishe tena aeke kwenye kifungasho fulani hivi ambacho kinavutia.
Ya, au sio?
Baridi basi mwanangu.
Basi poa. Poa poa mimi juu.
Haina noma, tasomana. Mimi nitakupigia hata simu.
Poa poa kaka. Haina noma.
Poa Shomi.
Poa.
Ah, mwanangu. Twende hivi. Eh? Twende hivi ukanunue mambo yako.
Kwa hiyo subiri, twende hivi wapi?
Si unataka kwenda dukani?
Kwa hiyo kumbe umelipia singo.
Twende dukani, twende dukani.
Subiri. Umelipia singo, si ndio? Mimi nibaki nyumbani, wewe uende ukumbini.
Wanaona nataka kwenda?
Nini maana ya mke na mume? Ndio maana kwenye kadi kuna singo.
Maana mke na mume.
Singo inahusu wale watu ambao hawajaoa. Alafu ile ya wawili inahusu watu ambao ni kama mimi na wewe.
Hiyo inakuwaga kapo tu, sio lazima muoane. Ile inakuwaga kapo na maamuzi tu.
Ah, sawa, haya. Mimi na wewe sio kapo.
Nisikize kwanza mpenzi wangu.
Nijibu kwanza.
Hebu niulize kwa nini nimelipa single. Kwa nini yaani hujataka kuniuliza kwa nini nimelipa single? Nimelipa single kwa sababu we ni mwanamke wangu mimi na wife material. Kwa hiyo lazima ukae kwanza nyumbani, ulinde nyumba. Ujue kabisa mwanaume wako natoka naenda sehemu gani na nachelewa kurudi. Nyumba ikikaa yenyewe nani itamwangalia? Kwa sababu nyumba yenyewe nayo kama mtoto lazima uiangalie. Umeona?
Kwa hiyo uniache nyumbani uende zako kule kwa unaenda kuangalia nyashi.
Mimi nakuwakilisha, naenda kuangalia nyashi ya nani babu?
Wewe mimi
Mimi naenda kukuwakilisha, yani kwamba mimi nikifika pale ukumbini wanasema yule mwanaume wake Nandela. Nandela yupo nyuma kama kivuli changu. Alafu nimelipa hivi kwa kutokana na nini? Tusichezee hela. Kwa nini tuchezee hela wakati sherehe mara moja? Yaani ukumbini yenyewe unaenda saa 12, saa 6 umerudi. Masaa mangapi? Yaani nichezee hela nyingi kwa ajili ya masaa tu kadhaa. Ndio maana nikamwambiaje, Shomi, weka single. Yaani mimi peke yangu nikienda inatosha, kwa sababu wewe si mpenzi wangu na mimi nikifika, kuliko kuta kwenda wote ndo tatizo. Lakini kama mimi naenda hivi kuwakilisha, nawakilisha wote, hadi mama yangu, babangu, wewe, mama yako wewe, babako wewe, hata kama hajahudhuria hiyo sherehe, hata kama hajui nani Shomi hajui familia yako, lakini nakuwa nawakilisha na wabeba watu wengi. Ndio maana mwanaume kichwa cha familia. Nimelipa kwa kutokana na mahesabu. Sijui umenielewa?
Afu kumbe mume wangu wewe binafsi.
Ah, sio binafsi.
Siku sisi tunafunga ndoa, siku yetu sisi, nakumbuka Shomi alikuja na mchumba wake.
Hebu ngoja.
Hawajawana, lakini walikuja kama kapo, kama ulivyosema. Walikuja hawa wawili.
Sasa walikuwa kwenye uchumba?
Tena unakumbuka sisi tuliweka shilingi ngapi watu wawili shilingi ngapi ilikuwa?
Walikuwa kwenye uchumba 300,000. Ile niliahidi tu ile 300,000 mimi ndo nisikilize bana.
Mwenzako aka 100,000 kwa watu wawili. Sisi tuliweka shilingi ngapi?
Hiyo 300,000 mna mimi ndo nimechangiwa.
300,000.
Mimi si ndo nimeoa.
Sio umechangiwa, sisi ndo tuliweka 300,000.
Kwa nani?
Na alikuja yeye na mchumba wake. Leo wewe unaniacha mimi nyumbani, oh, nyumba nayo mtoto inatakiwa kulindwa. Wewe mimi nakufahamu, wewe si mume wangu.
Hebu nisikize, usiongee sana.
Ushajua kuna watu wenye nyashi kule.
Mwanaume ndo mwanaume anatakiwa aongee. Mimi nimelipa single sio kwa makusudi au labda sio kwamba nakufitini wewe ukae nyumbani. Kwanza single ni 50,000. Double 100,000. Ile 50,000 yenyewe inatosha. Alafu mimi naenda kula sahani moja. Hivi wewe fikiria kwenye sherehe unaenda unakula sahani moja, eti sahani moja ile 50,000. Kweli? Ila mimi nimetoa tu 50,000 kwa jicho tu la aibu. Haya, nimetoa laki. Watu wawili tunaenda kula sahani mbili. Kweli si uchezaji wa hela huu? Ndio maana nimelipa mtu huyu mmoja. Au wewe cha kufanya fanya hivi. Mimi nikishaenda kwenye sherehe, wewe kuwa take care. Umeona? Naweza nikakuweka hata sehemu ukaona nchabo hiyo. Nikishaingia kwenye shughuli, shughuli ikishaisha kuna ile fungulia mbwa ile. Unajua ile fungulia mbwa? Kipindi hicho mimi narudi nyumbani sasa kuilinda nyumba.
Kwa hiyo unanifanyisha mimi na chokola.
Wewe hujanielewa.
Mimi nafanana chokola au sio?
Kuna muda ule ambao watu wanatoka. Kwa hiyo mimi nitatoka nikupishe wewe. Muda huo mimi nishakula, nishamaliza kila kitu na hasira zangu zimepoa. Kwa hiyo mimi narudi nyumbani kulinda nyumba, afu wewe unaingia kumalizia time. Afu sio mimi namjua yule Atoboi na harusi yake sijui ndo yake. Hii Atoboi mimi nakwambia Ndio maana nimetoa 50,000 kwa sababu nimekaa chini nimemfikiria mwanangu Shomi tabia yake. Uje na kidaftari ndani pale nimekiandika Shomi na tabia zake, mchango wa sherehe. Kwa hiyo nimeanza kumpiga mahesabu kuanzia juu mpaka nimekuja kupata jibu. Ndio maana nimetoa 50,000. Shomi atoboe, honeymoon tu yenyewe inamshinda. Anamwacha yule mkewe, mambo yameisha.
Wewe. Ngoja.
Kwa hiyo hivi baby wewe imagine. Haya, wameoana, kesho wameachana. 50,000 na hasara gani?
Wewe mume wangu mkamilifu.
Mimi nimekamilika hadi ndala nimevaa.
Na wewe mkamilifu.
Mimi mkamilifu wewe.
Mimi tu kwa sababu nakupenda, nakujali, nakuthamini, lakini huna ukamilifu wowote. Sasa basi, kwenye hiyo shughuli fanya hakuna, subiri tuanze kuongea.
Hebu twende dukani. Twende dukani.
Kwenye hiyo shughuli hiyo fanya mpango uongeze 50,000.
Ya nini?
Lakini kama ikija kadi ya mtu huyu hutaenda.
Mmoja.
Yaani hutaenda. Yaani unajua maana ya sumaku au ruba?
Ya nini?
La kushika hivi.
Nisikilize nikwambie.
Hutaenda.
Hebu nisikilize. Mimi nikikuonyesha kile kidaftari nilichompigia mahesabu Shomi na huyo mwanamke wake. Cha kwanza nimeandika tarehe 17 ya mwezi huu wa 11 sio 2025. Shomi kakutana naye demu wake baa.
Kwa hiyo kama mkutana bao inakuhusu nini?
Tunakula, ngoja tunakula mtungi.
Ngoja. Baby wewe inakuhusu nini?
Wamekutana baa, kwa lazima na mimi ni discuss nijue hii 50,000 ninaitoa hii inaenda kwa nani?
Mimi Sawa, ngoja baby.
Mimi mjanja.
Subiri.
100,000 siwezi kutoa. Yaani wewe utabaki nyumbani na Shomi mwenyewe anaweza karibu harusi siku hiyo ya kuoana. Kwa hata akiharibu siku hiyo 50,000 mimi haiwezi kuniuma kuliko laki.
Na kwa
Alafu umesikia, usibishane na mwanaume.
mimi sitabaki nyumbani. Baby subiri, hakuna.
Mwanaume atakutia makofi. Mwanaume alivyo, ngoja nikuelekeze. Mwanaume alivyo ni atakutia makofi, akupiga akuvimbishe, afu nikuumize. Twende dukani ukachukue vitu vyako, uswala la kadi achana nalo. Shomi shamwambia anataka single. Afu mimi ndo mwanaume naenda mimi yani. Wewe unasemaje? Wewe unatakaje? Naenda mwenyewe.
Hauendi.
Naenda baby.
Hauendi.
Sikiza.
Hauendi.
Nisikize hivi imagine harusi.
Hauendi. Yaani lazima tuende wote. Yaani hapo akija baadaye mpe 50,000, aruna kadi, ije kadi ya mtu mbili. Tuondoke zetu kipenzi changu.